Katika msimamo wa kundi D Shirikisho Afrika, Simba wanapatikana katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 4. ASEC Mimosas na Bluza Mkia wakiwa na alama 3 pekee, ikiwa ni tofauti ya alama 1 na Simba. Kileleni wapo wababe wawili, RS Berkane wenye alama 6 na US Gendarmerie yenye alama 4 katika nafasi ya kwanza na ya pili mtawalia. Kama ulivyo mgawanyiko huu ndivyo ilivyokuwa kwa mechi za nyumbani na ugenini. Timu zote nne zimecheza jumla ya michezo mitatu, kila mmoja akimwonja mpinzani wake, lakini tofauti ni yupi alikuwa nyumbani na yupi alikuwa ugenini. RS Berkane katika mechi tatu, mbili wamechezea nyumbani na zote ameshinda, moja alikuwa ugenini na akapoteza. US Gendarmerie katika nafasi ya pili amecheza mechi mbili nyumbani, ameshinda moja na kutoa sare moja na akapoteza moja ugenini. Jumla akakusanya alama 4. Wawili hawa ndio waliocheza mechi mbili za nyumbani na moja ya ugenini, na ndio hao wanaoongoza kundi. Simba katika nafasi ya tatu amecheza mechi moja nyumbani na mbili ugenini. Ameshinda moja, ametoa sare moja na kufungwa moja. Amekusanya jumla ya alama 4, huku ASEC katika nafasi ya mwisho wameshinda mechi moja ya nyumbani na kupoteza mechi mbili za ugenini na kujikusanyia alama 3 pekee. Dalili ya awali katika kundi hili ni kila mmoja kuonekana kuwa na uwezo wa kushinda kwake. Kwa kutumia kanuni hii ya kila mmoja ashinde kwake, basi Simba ndiyo timu itakayokuwa na faida zaidi katika kundi, kwani ina mechi mbili nyumbani ikiwa ni sawa na alama 6 na kufanya jumla kuwa na alama 10. ASEC mwenye alama 3 naye akishinda mechi zote za nyumbani atakuwa na alama 9. US Gendarmerie wao wana mechi moja tu nyumbani, hivyo wakishinda watakuwa na alama 7. RS Berkane nao wakishinda mechi moja nyumbani watakuwa na alama 9 sawa na ASEC. Kwa kigezo hiki Simba itaungana na mmoja kati ya ASEC Mimosas au RS Berkane kwenye hatua ya robo fainali. Hizi ni hesabu tu, hesabu ambazo sio lazima kwenda kama inavyoonekana hapa. Lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba Simba kwenda mechi mbili za ugenini kisha ikarudi na alama 1 bado ina faida kubwa, kwani yupo ASEC ambaye hajakusanya hata alama moja katika mechi zake mbili za ugenini. Kwa kigezo hiki unaweza kusema kuwa kati ya timu zote nne Simba ndio iliyopata matokeo mazuri zaidi, kwani tayari imejihakikishia alama moja ya ugenini tofauti na timu zingine.
Hesabu za kufuzu robo fainali zipoje?
Ili Simba kujihakikishia kufuzu bila tabu yoyote, inatakiwa kushinda mechi mbili za nyumbani dhidi ya RS Berkane Machi 13 na dhidi ya Gendarmerie Aprili 3, zote katika dimba la Mkapa. Swali la msingi hapa ambalo linahitaji majibu ni je, Simba ina nafasi gani ya kushinda mechi hizo? Kazi yangu leo ni kupima nafasi ya Simba katika michezo hiyo kwa kuangalia kiwango kilichopo na jinsi gani kinaweza kuleta matokeo tarajiwa. Lakini pia nitashauri ni kipi kifanyike ili mambo yawe mwemwele mwemwele kama tunavyoyataka yawe. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Binafsi nashangaa kuona SoccerData ina subscribers kiduchu kama hawa. Ili kuiunga mkono SoccerData na kuomba subscribe kisha bofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Ili kujua kama Simba itakuwa na uwezo wa kufuzu ama la, lazima kwanza ujue hali ya kikosi kuanzia utimamu wa wachezaji kimwili na kiufundi. Afya ya mwili na ufundi ndio vitu viwili vinavyoweza kuibeba timu au kuiangusha timu. Licha ya kuwa nyumbani kwa mechi mbili, lakini kupata matokeo nyumbani sio kitu chepesi cha kuongea kwa mdomo.
Ni kazi ngumu.
Acha tukaone hali ya timu kwa ujumla wake. Ukitazama Simba katika michezo 12 iliyopita utabaini kuwa hii sio Simba yenye makali makubwa. Hii sio Simba ya kuiwekea dhamana, bado haina uhakika wa ushindi hata kama mechi itakuwa nyumbani. Simba ya Franco ni Simba ambayo inajengwa kila siku na ujenzi wake hadi sasa haujafikia kiwango cha kuridhisha.
Kwa nini?
Kuanzia katika mechi ya Mapinduzi, hasa ile dhidi ya Mlandege, baada ya sare ya kutofungana, Simba ilianza kupata matokeo kwa mbinde. Simba ilifanikiwa kuchukua kikombe cha Mapinduzi, lakini hata hivyo haikuwa na makali ya kutisha, na kwa jinsi mechi ilivyokuwa, bila shaka hata Azam nao walikuwa na nafasi sawa ya kubeba. Baada ya Mapinduzi Cup, Simba ikapoteza mbele ya Mbeya City, kisha ikatoa sare na Mtibwa, bado haijakaa sawa, ikapoteza tena dhidi ya Kagera Sugar. Timu ikaanza Kupata momentum baada ya kuifunga Dar City goli 6 Azam Sports Federation Cup, kisha ikashinda kwa mbinde mbele ya Tanzania Prisons, ikaja ikashinda tena kiuwembamba zaidi dhidi ya Mbeya Kwanza. Katika mechi zote ushindi wake ulikuwa ni goli 1-0. Mchezo wake wa kwanza shirikisho Afrika ulikuwa dhidi ya ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire nyumbani na kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Hadi dakika 78 ya mchezo huo ubao ulisoma 1-1. Hata mashabiki wenyewe walianza kukata tamaa na hata kuamini mechi itatoka sare au Simba kufungwa kabisa kabla ya Kapombe na Banda kufunga goli 2 ndani ya dakika 2. Kiufundi kabisa, licha ya Simba kuifunga ASEC, lakini ilizidiwa vitu vingi. Pia ilikuwa na mapungufu kadha wa kadha ya kimbinu kutoka kwa Pablo. Simba hiyo hiyo ikaenda kupata sare ya 1-1 kwa Jendamari kabla ya kufungwa goli 2-0 na RS Berkane. Kwa mfululizo wa matokeo haya na jinsi timu ilivyocheza kutoka mechi moja hadi nyingine, ni jibu tosha kuwa Simba haina uhatari kimbinu. Na maanisha katika kuijenga Simba, Pablo bado hajamaliza homework yake, na hii huifanya Simba kuwa na matege mengi inapokutana na timu iliyoiva kimbinu.
Je, Simba inatafunwa na vitu gani hadi sasa?
Hapa kuna vitu vikuu vitatu ambavyo ni uhakika vinatafuna Simba. Je, ni vitu gani hivyo?
1. Mbinu za Pablo.
Simba ya misimu minne iliyopita iliendeshwa na falsafa ya kumiliki mpira kwa kupiga pasi fupi fupi zenye mchanganyiko na ndefu za kuswichi kulia na kushoto. Falsafa hii ilikuwa ni rahisi kuingia kwa wachezaji kwa sababu ya ukongwe wa falsafa yenyewe. Chini ya falsafa hii ya muda mrefu, timu ilikuwa imeungana katika kila eneo. Timu ilikuwa na uhakika wa ushindi dhidi ya timu yoyote ile, hasa katika uwanja wake wa nyumbani bila kubadili falsafa. Timu nzima iliamini kuwa njia nzuri ya kushambulia ni kuwa na mpira kwanza, na ndicho ilichokifanya. Simba ya Pablo inashambulia katika vipindi vya mpito pekee. Hii inamaanisha Simba yake haina mpango wa kumiliki mpira, bali ina mpango wa kushambulia kwa kushtukiza pekee. Katika hili Simba ya Pablo itachukua muda mwingi kuandaa mbinu za kucheza timu ikiwa haina mpira, yaani jinsi ya kumpokonya adui, kisha mbinu ya kushambulia kwa haraka punde baada ya kuupora mpira. Na ndiyo maana Simba hii ina press kuanzia juu, lakini pia ni lazima ianze na wachezaji wenye kasi kubwa ya mbio wakiwa na mpira na wakiwa hawana mpira. Katika hili Pablo amekutana na changamoto kubwa mbili. Kwanza, wachezaji wengi wamekaa na timu kwa muda mrefu, hivyo zile mbinu za kumiliki mpira bado zimewaganda, wagumu kubadilika. Pablo yeye anataka mpira wa kasi, lakini wachezaji wao wanataka kupoza mchezo.
Hapo ndipo hupishana.
Pili, Pablo hajafanya usajili, hivyo hana wachezaji wanaofiti kwenye mbinu zake.
Kivipi?
Ukilitoa eneo la goalkeeping, maeneo yote ya Simba yana matatizo ya kiufundi na hayaendani na falsafa ya Pablo ndani ya Simba.
Mabeki.
Simba ya Pablo inahaha sana kupata beki wa kati mwenye kasi, lakini pia beki kiongozi. Timu inapopress kuanzia juu, Onyango na Inonga hulazimika kupanda ili kupunguza gepu kati yao na kiungo wa ulinzi. Hii huacha uwazi mkubwa kati yao na golikipa. Uwazi huu mara nyingi hutumiwa na wapinzani kwa kupiga mipira mirefu kudondokea hapa. Kwa kuwa wote hawana kasi, hujikuta wakimkimbiza mshambuliaji wa upinzani bila mafanikio. Nenda katazame goli la Mbeya City, Kagera Sugar na ASEC Mimosas, utaelewa ninachokwambia. Hapa unahitaji mabeki wenye kasi, lakini pia wenye uwezo mkubwa kujua mechi inataka nini na wao wanatakiwa kufanya nini. Lakini pia kukosekana kwa mwendelezo kwa mabeki wa pembeni, Shabalala na Kapombe. Wawili hawa siku hizi hawana mwendelezo, hasa katika eneo la kulia. Ni kweli wameseti standards za viwango vyao, lakini ukweli ni kwamba
msimu huu hawajaonyesha cheche. Kiungo wa ulinzi.
High pressing ya Pablo inahitaji kiungo wa ulinzi mwenye sifa za kiulinzi, muda huo huo ana sifa za kiushambuliaji,
ambapo kiuhalisia pale Simba hayupo.
Mkude ni mzuri akiwa na mpira, sio bila mpira, lakini pia yuko slow sana, sio mbweha, anacheza eneo dogo mno la uwanja, hivyo hawezi kuwa kiunganishi cha maeneo ya pembeni na hawezi kusaidia ulinzi. Lwanga ni mzuri akiwa hana mpira, ni mbovu akiwa na mpira, hana hitmap kubwa, yuko slow, sio mzuri wa kupress, hivyo bado hafiti kwenye mbinu hii. Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin na Erasto Nyoni ni wazuri lakini hawana mwendelezo. Lakini kubwa kupita yote ni kufanya mambo haya mawili nusu nusu, yaani bado hawajakamilika. Udhaifu huu ndio umfanya Pablo kuanza na viungo wa ulinzi wawili, kitu ambacho kwangu mimi naona ni kupunguza makali ya timu katika kujenga shambulizi.
Ukiachana na maeneo haya mawili, eneo lingine ni eneo la ushambuliaji. Mugalu, Boko na Kagere wote hawana makali. Kwenye nafasi tano wanapata moja. Kiufupi wameshuka viwango, lakini pia lazima nikiri kuwa hali hii ni ya mpito, kwani binafsi na mkubali Mugalu bila kumsahau Kagere katika kusaidia kukabia juu. Jambo la mwisho linalotafuna Simba ni majeruhi. Kuwakosa wachezaji wanne hadi sita katika mechi moja, tena wote wakiwa ni wa kikosi cha kwanza, basi jua kabisa kocha lazima ahahe kuhakikisha watakaoaminiwa wanafanya kazi kubwa. Hatari zaidi ni kwamba hata wakirejea bado watahitaji tena muda mwingine wa ziada ili kurudi katika viwango vyao.
Je, nini kifanyike ili kupunguza athari hizi na kuipa Simba matokeo mazuri kufuzu robo fainali?
Kwanza kabisa ni muda mzuri kwa sasa kuanza kuandaa saikolojia ya timu nzima, hasa kuweka setup za upambanaji. Kila mchezaji sharti aingiwe na roho ya kupambana kama ya mnyama Simba. Katika mpira, motivation ina nafasi kubwa sana kuliko hata unavyoweza kudhani. Motivation inaweza kuigeuza Ruvu Shooting kuwa Barcelona. Motivation inaweza kumgeuza Sadio Kanoute kuwa Paul Pogba na Mzamiru Yassin kuwa N'Golo Kante. Hivyo klabu kama klabu inapaswa pia kuwekeza nguvu zake hapa. Binafsi naamini wachezaji wakipandishwa ari na wakapanda, mzuka ukaongezeka, basi tarajia vipigo vitakatifu kwa yeyote atakayetua kwa Mkapa. Lakini lazima nikiri kuwa mashabiki wana nguvu kubwa sana wakati wa dakika 90 kuhakikisha wana motivate wachezaji kwa kushangilia, lakini pia kocha ana nafasi ya kurekebisha baadhi ya vitu, kwani timu zote tayari ameshaziona na anajua wapi ni bora na wapi ni dhaifu. Kwa leo acha niishie hapa. Wangapi tunaamini Simba itatoboa robo fainali? Baki hapa hapa kwa kusubscribe, kwani nitakuletea kila uchambuzi kwa kila mpinzani wa Simba. Ili kuupata uchambuzi huo kirahisi, basi sharti usubscribe na kubofya alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri.